Lakini pia rushwa ni kosa la kimaadili, na kimsingi kwa sasa serikali inapambana na maadili kwa watumishi wake, na hatuwezi tukawa na watumishi ambao mwenendo wake sio mzuri. Hata nyinyi pia hapa unajua nilikuwa nawasikiliza kwenye ule utambulisho, kila mtu anajieleza alipotoka, alipofanyaje na nini, lakini ni wachache sana walizungumza kwamba ajira zao wamezipataje. Tukiulizana hapa tunaweza tukashikana mashati huko sitalizungumza. Sawa jamani? Lakini pia unapoanza kazi unakuwa ni mtu ambaye ni mwadilifu, ile misingi yote unaifuata. Lakini ukishazoea chombo, sasa hapo ndo tunaanza kuona rangi zako zikoje. Sasa lakini na nyinyi pia mfahamu kwamba mmepewa dhamana kubwa sana, kwamba popote pale ulipo tunajua kabisa kwamba watumishi wa ASA wako namna gani. Kwa hiyo na nyinyi pia mna wajibu wa kumuona kama mwenzenu ana misbehave, muone namna gani ya kuweza kumsaidia. Sio jambo jema mnaanza pamoja, baadaye mwenzenu mnamwacha wapi? Njiani, kwa sababu tu ya makosa ya kinidhamu. Na hii masuala ya maadili kimsingi yanaanzia nyumbani, katika familia zetu. Kila mmoja hapa ana makuzi yake tofauti kabisa. Kwa hiyo yatupaswa tutekeleze majukumu yetu aidha kwa namna yoyote ile, aidha huko ndani ya ofisi au huko nje ya ofisi. Sawa jamani? Lakini pia lazima tuwajibike kwa umma ambao tunaohudumia. Tuheshimu sheria za nchi. Tuheshimu kutoa huduma bila upendeleo wa namna yoyote ile. Utii wa sheria, utii wa serikali, serikali iliyoko madarakani. Haijalishi wewe uko katika mlengo wa chama gani, lakini kile chama kilichoshika hatamu tunabidi tukiheshimu na kufuata maelekezo yake. Lakini la mwisho ni la matumizi sahihi ya taarifa. Na kwa sasa tunapata changamoto kubwa hasa kwa watumishi wa umma. Unabahatika kujua siri fulani za serikali, unazitoa pasipo kibali maalum, unaiambia jamii. Siku hizi kuna ushindani, mtu kuwa wa kwanza kurusha kwenye mitandao ya kijamii kwamba jambo fulani amelijua. Kwa mujibu wa sheria za usalama wa nchi, kutoa siri za nchi adhabu yake sio chini ya miaka 20 gerezani. Kwa hiyo unaweza ukaona kineno kidogo tu, lakini kikakuletea maafa makubwa sana.
Lengo ni kukumbushwa wajibu wao. Najua taasisi yetu imepanuka sana na inaongeza shughuli za uzalishaji mbegu, ikiwa ni pamoja na kuweka miradi mikubwa mikubwa kwenye mashamba yetu. Sasa hawa kama viongozi wanaosimamia hizi shughuli kule mashambani, tumeona ni vyema wakaja wakakumbushwa wajibu wao, wajibu wa kusimamia na kuzingatia taratibu na sheria na kanuni za nchi za kutunza vizuri mali za serikali, kusimamia vizuri na kuepuka vishawishi vyote vile ambavyo vinaweza vikapelekea wao kuingia kwenye mtego wa rushwa. Vipo vingi, lakini kwa kifupi ni kwamba wameambiwa, wamesisitizwa sana wazingatie yale maadili ya utumishi.
Ni ushukuru uongozi wa taasisi yetu ya ASA, sasa mtendaji mkuu, kwa kutuwekea hii package ya mafunzo tuliyoyapata. Kwa mfano, tumejifunza mambo mengi, tumejifunza masuala ya rushwa, kitu ambacho kimetupa miongozo mingi. Ukitazama swali ilikuwa ni kama rushwa, lakini kwenye mafunzo yale tumepata miongozo mingi ambayo itasaidia katika utendaji wetu wa kazi, kuboresha maeneo ambayo tulikuwa tunafikiri tunafanya vizuri, kumbe hatukuwa tunafanya hivyo, lakini kuendelea kufanya pale ambapo tulikuwa tuko katika mstari sahihi.
Mafunzo haya yana umuhimu mkubwa kwa sababu wakati mwingine kuna vitu tunaviona vya kawaida kumbe vinahusiana na rushwa. Kwa mfano, kukosa uadilifu kazini ni sehemu ya rushwa pia. Tumejifunza leo kupokea zawadi kutokana na huduma uliompatia mteja ni sehemu ya rushwa. Kwa hiyo tumejifunza, lakini pia tumegundua kwamba kuna mambo mengine ambayo tunayaona ni ya kawaida kawaida tu, kumbe ni sehemu ya rushwa na ni uvunjifu na ni ukosefu wa maadili ya utumishi wa umma.